Jokodai na.
An ok anyal dogora kodi Abanji.
Kiny tayudi sieke ode. My love.
Ah, no.
Ma, Cindy, mana Banji.
You will marry me.
Abanji.
Evans.
Abanji. Hey, Abanji protect Cindy hawa. Kara Abanji ni wacha dier.
Mimi nimeshindanga nikimwambia mumwambie.
Kara ni wacha dier Abanji.
Sasa nyinyi kama nyinyi atawasikiza, mimi hajai nisikiza.
Hey.
Ndio hii muongee na yeye. Ndio huyu. Ona.
Ulimwambia kutoka siku ya kwanza, hakukusikiza.
One. Iparo day one ka in e club.
Mwanamke mwingine amejitokeza, ameibiwa pesa na King Master huyu hapa.
Kama umenitext, they are now being used for Mboka. Shani, now I understand.
Simu ya mwenyewe zima.
Hebu angalia, aje ni ngudi anaitwa aje?
Ama like mambo na relationship yenyu hakuna mahali naenda.
Cindy, watu wanasema pandisha King Master yuko hapo.
Alafu unapata mtu anamchangia hapa na anatumia Tecno kama yangu.
Oh, anaitwa Flozi. Anaitwa Flozi. Flozi akuja hapa. Flozi ako wapi? Flozi ako wapi? Guys, tafuteni ndio huyu hapa hivi.
We, Cindy.
Huyu ametumia hizo vitu zote. Hebu kuja useme something because Flozi ulikuwa hapo siku King Master alikuwa anachangiwa.
Cindy adhi gochoni nitiere ng'ama
Wewe ndio umetumia hizo transaction zote kwa simu yangu.
Ni wapi kwa kuma zenyu?
Halo, habari yenu wote.
Poa sana.
Nzuri.
Kolo nashinda naomba uni up ni pia mimi niseme side yangu na naona tu nanilenga, lakini hakuna shida. Wacheni niwaambie, hata mimi King Master alikuwa anashinda ananiomba do last year and even this year when I was from Kenya, aliona mi hujiona huwa nashare tu mapicha zangu, akaniona akaniuliza tu hivyo vile nimekutumia, nikamwambia hapana, nimeshatoka Kenya, niko huku huku.
Eh? Eh, ule mwingine.
Akaniomba do na sikukuwa nataka kumpatia juu niliona ni kama atazoea, juu last year pia aliniomba nikampatia, though hata kama ni kidogo, lakini pia sisi huku tuna struggle tu ndio tupate.
Sasa alikuwa anamkimbiza kwa wazazi na nilikuwa namwambia itamaliza mwezi mmoja.
mpaka Cindy alimtetea akapata 30K. Oi.
Na ati 30K ya kulipa nyumba na nyumba yenyewe kumbe Mwiti haikuwa hata imefungwa.
Na nilikuuliza Kolo, hiyo ndio tulikuwa nataka kuuliza.
Mimi nilikuwa najua.
Lakini Mwitisi ulikuwa unamtetea achangiwe.
Mimi sikiza
Ah, umejua hiyo time alikuwa ametukari emotionally. Hakuna mtu.
No, hapana, Kolo, Kolo, you guys, you are gullible.
ametukari emotion. Hata mimi najua sasa mimi nasema aje.
You are gullible, Kolo.
Like sisi tuko gullible hapa TikTok don.
You're so gullible. You're so gullible.
So mimi nilisema tu ya mimi
This is wrong. You're so gullible. I told you, Kolo, I came up ukanishukisha. Kolo, you're so gullible. Kwanza wewe, you're so gullible, Kolo. This is wrong. This is so wrong, Kolo. Kwanza mtu kama Mwiti na ujanja wake za streets. You guys are so gullible, yet you are street smart.
Berry, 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 if there's someone that
How? Aje?
No, mimi nilikuwa na Berry, mimi nilikuwa
is never gullible, if there's someone that is never gullible kwa hii platform ni Kolo huyu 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 huyu. Kolo wezingi muenjoy. Kolo wezingi muenjoy. Kuna kitu.
No, these guys are so gullible.
Okay. Kolo mambo.
Unaona?
Wacha niwaambie kitu about King Master. Tulikuanga na yeye Doha. Hiyo siku alikuwa anachangiwa, alienda mahali kwa nani, Caro M. Tulikuanga hapo, tulikuwa tunapendana ile like tulikuanga kama big family, tunapendana, tuna support one another. Akakujanga ati story ya kuchangiwa, anataka kurudi nyumbani, sijui kampuni yake ilifanya nini. Alafu watu wakamchunguza, ule mwenye alikuwa naomba pesa akamchunguza, akaona hapa hakuna ukweli. Akakujaga kama anaendesha gari, hata ana license ya gari ya GCC license hana, unaona.
Energy like for somebody like Neema
Akaambia Caro M sijui amobilize watu wamchangie fare ya kwenda home. Nikauliza mimi najuanga kama repatriation ilitangwa repatriation flight, kurudishwa nyumbani inakuanga free.
Wewe nani usinipigie wewe huyo nani huyo bwana wewe bwana ya Cindy usijaribu kunipigia simu tena.
Then
Shauri zako,
Kuna katai.
nikaulizanga King Master, King
shauri zako.
Ndego
Master
Wewe tulikuwa
endelee.
akasemanga block huyu aliitanga Bloody Fati,
tunajua wewe King Master wewe ni mwizi. Nilikuwa najua wewe ni mwizi na history itakuja tu kuchipuka. Hata venye unasema I love Cindy, I love Cindy.
aliitanga huyo
Umejua
Don't call me
King Master.
nilikuwa na shida, anasema napenda, kumbe alikuwa anataka kumtumia.
again. Walk.
Ndio maana alikuwa anashinda nampenda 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 nampenda.
Anamtumia hata nikucheka nilikuwa nacheka. Hapo angalia Kolo sasa inakulamba. Era koraba. Mimi nilijua. I know King Master very well. Kama Karoema kukuja,
Kolo, mbona unanishusha?
Oh, sikuwa najua ni wewe. Pole baba lao.
kama Karoema kukuja kwa mchango yako Kolo, uchangie King Master, jua umechezwa.
Guoka guoka. Mi nimeshangaa
Huyo ni mkoro.
Na hiyo pesa
majirani, Cindy anakula chapati.
I told
yote ngoja utaona.
Subiri kwanza Daniel, subiri tuende na mtaratara.
you guys but you didn't listen.
Nimeshangaa asubuhi, usiku wa manane, Cindy anakaanga maini.
Mkoro, mnanisikia?
Eh.
Ah, ah.
Oh, sawa.
He, anakaanga maini, samaki, chapati usiku. Namuuliza Cindy, mbona uingii mboka? Ananiambia eti ni pesa ulimchangia 100,000 King Master, na ile alivyomfanya namfukuza ndani ya nyumba ilikuwa ni sympathy ili uweze kumchangia. Sasa basi, na hivi na bado watarudiana.
Alienda mpaka kwa Meru Priti kuomba pesa.
Niko hapa.
Boscan, maliza hii story, maliza, maliza kabisa.
Alafu ona vile anatongozanga demu wa Switzerland, King Master.
Kanga.
Ala.
Ona vile anaombanga pesa.
Ala ala ala, si nilikwambia. Ehe.
Geoffrey amemaliza.
Ona
Ati do you
Geoffrey amechoma
Ah.
love me?
shule. Geoffrey amechoma shule
anapiga video call usiku
Jesus.
principal.
please.
Haya.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Geoffrey amechoma shule.
Ehe.
Hey.
Ah, ah.
Nyinyi komeni, huyo King Master atachezea Cindy mpaka inuke mikono. Huyu ni demu wa Switzerland amenitumia.
Nyota atabeba nyota yote.
Cindy atatumika ati ameenda kukula ugali na kuku.
Na amepelekwa rurashio.
Huyo ningempigia walai kapaka.
Ui, Cindy.
Aki Kolo, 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 pigia King Master atoke Asombi arudi tu Nairobi.
Oh, atapata mkundu tu, akona katakundu.
Ni kubaya.
Ati anasema ati nilikuwa nafanya kazi,
Ah, huko atapigwa.
Mwambie atoke.
Rangwe atapigwa.
nilikuwa nafanya kazi kama alisema wale watu wa kuduvu kwa maji walitangwa nini?
Rangwe atapigwa.
Wale wa kuingia kwa.
Upako. Uko na power, uko na power, uko na upako. Hakuna mtu anaweza kukuchezea iende hivyo.
Eh, huyu anaenda bwana, hata kama ni uganga alitumia, my friend, imeisha kwa jeneza, imeisha huko.
Kabisa, imeisha kabisa.
Hiyo tawi yake imeisha huko kwa jeneza yenye alikuwa ameni
Imeisha.
Na King Master mwenyewe ako wapi sahi?
ameenda kulia kwa huko kwa tent. Nimemwambia sinifuate.
Hey.
Atarudi aje Nairobi?
Sasa tarudi aje Nairobi Cindy?
Atembee, atembee, Cindy usimbebe.
Achukue achukue bodaboda. Don Gray alirudi Kisumu na
Alichangiwa,
Eh, si alichangiwa, yes, atumie hiyo
bodaboda.
Yawa mnifollow, mnifollow basi, mnifollow, niko hapa.
pesa.
Alichangiwa 130,000 bado ako nayo. Arudi nao Nairobi bwana.
Na Cindy, I hope alikuwekea mafuta kwa gari huku mbeba for free for free.
Alinunua tu chakula.
Eh, wacha arudi kwa miguu, atafika. Lakini Cindy utapata mtu usijali. The true one will come. Sio huyu.
Yeah, sio huyu. This is not mine.
Another one. No, this is not him. Huyu si mwenye tumekuwa tukiongea.
Niwape reason upande wangu mimi, niwape reason why naona Cindy atarudiana na huyu jamaa. Reason ni kwamba kwa sababu Cindy ameshampeleka Cindy, unajua unanisikia, ushampeleka kwa mama yako, ameshamuona. So kila ukikumbuka kwamba umempeleka kwa mama, lazima King Master hapa tunapigia kelele ngumi majirani, Cindy atarudiana na King Master kwa sababu alishamtambulisha kwa mama yake.
Mimi. Wewe unanijua kweli?
Mtarudiana.
Eh,
Mimi.
Cindy,
haya
Hey.
Cindy, Cindy,
Baba lao nijui. Hata kama makende nitaenda ninunue cucumber kwa supermarket.
Ni mama ng'o ketho kanyo?
Wanji.
Kanye.
Gari nika.
Kanye.
Umesema kiukamba ndio.
Wi. Tukarumondi ni yawa.
Guys.
Kwani
Jokodai na.
ano kanya dogo rakode banji.
Kiny tayudi sieke e ode. My love.
Ah no.
Cindy, mana Banji, Abanji,
You who will marry me.
Eh,
Abanji. Hey, Abanji protect Cindy hawa. Kara Banji ni wacha dier.
Mimi nimeshindanga nikimwambia mumwambie.
Kara ni wacha dier Abanji.
Sasa nyinyi kama nyinyi atawasikiza, mimi hajai nisikiza.
Hey.
Ndio hii muongee na yeye. Ndio huyu. Ona.
Ulimwambia kutoka siku ya kwanza, hakukusikiza.
One.
Day one ka ine club.
Mwanamke mwingine amejitokeza, ameibiwa pesa na King Master huyu hapa.
Kama umenitext, they are now being used for mboka. Shani, now I understand.
Simu ya mwenyewe alizima.
Hebu angalia, aje ni huyu demu anaitwa aje?
Ama like mambo na relationship yenyu hakuna mahali naenda.
Cindy, watu wanasema pandisha King Master yuko hapo.
Alafu unapata mtu anamchangia hapa na anatumia Tecno kama yangu.
Oh, anaitwa Flozi, anaitwa Flozi. Flozi akuja hapa. Flozi ako wapi? Flozi ako wapi guys? Tafuteni, ndio huyu hapa hivi.
We Cindy, Cindy adhi gochoni nitiere ng'ama
Huyu ametumia hizo vitu zote. Hebu kuja useme something because Flozi ulikuwa hapo siku King Master alikuwa anachangiwa. Wewe ndio umetumia hizo transaction zote kwa simu yangu.
Mimi wapi kwa kuma zenyu?
Halo, habari yenu wote.
Poa sana.
Nzuri.
Kolo nashinda naomba uni app ni pia mimi niseme side yangu na naona tu nanilenga, lakini hakuna shida. Wacheni niwaambie, hata mimi King Master alikuwa anashinda ananiomba do last year and even this year when I was from Kenya, aliona mi huwa nashare tu mapicha zangu, akaniona akaniuliza tu hivyo vile nimekutumia, nikamwambia hapana, nimeshatoka Kenya, niko huku huku.
Eh? Eh, ule mwingine.
Akaniomba do na sikukuwa nataka kumpatia juu niliona ni kama atazoea, juu last year pia aliniomba nikampatia, though hata kama ni kidogo, lakini pia sisi huku tuna struggle tu ndio tupate, si ati tuko nayo. Alafu sasa vile this year pia akiniomba nikamwambia hapana, mimi sina do, ndio juzi nimetoka home. Akazidi tu kuni pressure. Sasa nikasema okay, ndio juzi tu, before afanywe hii mchango ndio tena akani contact, nikamwambia mi nitakupatia tu ile kidogo niko nayo, ndio nikamrushia hiyo. Lakini mimi ile kitu namwambia pia sisi huku tuna struggle tu, ndio tabia ya kuombaomba do hata ni boring. Ajitume tu, lae mwa atamfungulia njia, lakini sipendi, sipendi, I don't really like it.
Au sio?
Ndio hizo nimekutumia Kolo,
Yeah, nimeziverify zote.
na alikuwa na alikuwa anasema ati hajalipa nyumba for 2 months, ati nimtumie tu.
I've seen all the transaction after. Eh, nimesoma.
Sa hiyo ndio kitu ilinitouch kama hajalipa nyumba, na pia mi niko na shida zangu. Kuna watu pia nasaidia huko home.
Ungode
Sasa hivyo to me I don't really really like it. Kama ni kusaidia na kusaidia tu kwa roho. Kwanza hata vile nilienda Kenya sikuwa na dojo, nilikoniwa pesa almost 300K. Sasa ananipush huku na pia huku ananiambia hizo shida zake, pia mi niko na roho ya huruma, sio poa.
Ungodes autumia wabagema.
Hivyo tu
Ausose bago wakai.
ndio
By the way, history ya mchango wacha nikwambie, history ya mchango ya King haikuanza jana. Kuna time King alikuwa anatafuta kuchanga, sijui ati brother yake, sijui ako na shida gani. It was about his brother. Haikuwa mchango ilianzanga na hiyo part hiyo ya sijui sijui ni brother yake ama kazini yake alikuwa anatakanga aeke group achangiwe. So sikujua hii ni yake ya majuu, sijui ilitoka wapi.
Mi hata last year ilikuwa ati anaenda embassy for interview. Nikamwambia okay, ile kidogo tu nitapata nitakutumia. Na ati alikuwa anaenda the next day, sijui alituambia paka saa hiyo saa nilikuwa online, nilikuwa tu namuona yuko online, hata sikuona akienda embassy. Mimi niliona ni kama amenicon. Hiyo tabia ni mbaya, sio poa. Si tuna sacrifice, unatumia mtu kitu ukujua ati anajituma na kumbe yeye anaona raha na pesa zetu. That is not good. Pia si tuna struggle tu.
Unaona ulimtumia akaenda kununulia Audrey washing machine. Shauri yako, pole lakini.
Hiyo sio poa. Anatuambia ati anafungiwa hao ati 2 months hajapay, alafu wewe una sacrifice pesa yako ingine ile ungeona nao what to do, alafu wewe unajinyima unamtumia, kumbe anaenda kwa raha zake. That is not good. Na asiniombe pesa tena, yangu na yeye imeisha.
Mwingine pia kuna Cindy,
Tusikize jaji anasema aje.
kuna information nyingine pia inanifikia, alikuwa na convince one of my friends, si ndio unamjua, atakwambia atake aitwe hapa, but unamjua, aachane na bwana yake so that aende States. Hey, King Master yenyewe ni master by the way. Wewe hey, Otek. Sasa Cindy usirudi huko.
Nijikute nikiingilia mambo ya watu wawili waliopeana utamu kwa kitanda, wakavunja mpaka shuka,
Paro ng'ato nosenyuomo.
Ndio nimenyamaza babalao.
wakachana shuka, wakavunja
Adwa riembo.
Babalao, next
Adwa
Ngoja ni nyamaze.
week utawaona pamoja, utaibika.
riembo
Ndio maana nimenyamaza
Wuo mos nade.
Ah, ngoja ni
babalao.
Ng'acha nosekoro tumia.
mute, ngoja ni mute.
Obiro yo, obiro ng'eni TikTok en mar mang'ongo.
Nakwambia ndio maana nimenyamaza.
Obiro ni mondo ong'ere mondo oyud pesa kuom.
Unaona hawa utawaona next week pamoja.
Adhi wang'o lepego. Otugo na.
Utawaona next week pamoja babalao. Wewe ingile, mimi nimenyamaza ndi, acha nikae hapo tu ndi.
Adwa dhi wang'o.
Utawaona next week uaibike, utaaibika, utajua mapenzi ni ya watu wawili.
Idwa nonyuoma gi ok anyal.
Cindy ok nyal
Pole
Otugo na tum ginini mondo onyiew go mondego gik moko.
Cindy is Mwiti, Cindy hawezi rudi huko. Cindy akisha make decision, ame make decision.
Na wabet kacha, wabet kanyise ni wadhi ka jaluo.
Hawezi.
pole Cindy, usilie.
Eh, ing'e ni wanelia.
Cindy, Cindy, Cindy.
Weya weya kode obed dala mondo kata kimiye fare
Ikowi mokwongo gi mise gini.
Omiye fare mondo odog Nairobi. Cindy sechamo lunch?
Makae, podi.
In gi power bank
Yawa, cham lunch, kula lunch mtoto wetu. Usikue njaa Cindy, kula lunch mtoto wetu. Kunywa hata soda, hata maji.
Wewe mapenzi wewe.
Ulala yako kwani ulipo?
Eh,
Uni Cindy analia cha ukwelo. Uni Cindy ameturn red juu ya mapenzi.
Si mamangu ako hapa.
Cindy kula lunch.
bed gi kwe, bed gi kwe.
Podi.
Salamia mama. Salamia mama Cindy.
Wakati ineno live, ineno live ni hii ndio life yangu. Hapa ndio life yangu. Hakuna kitu mnaweza niambia yenye nitasikia. Huyo mtu ataenda tu, aende tu niridhike hivyo.
Dong' en pod oywago jaduong'.
Evans nokwera maber, weri gi ng'ani ochot. Ah, mamwa to goni a. Miye nyari moro kida miye. Mamangu ampe. Ampe. Ne, wadhi go picha mondi kose.
Eh, wadhi wago picha.
Bi ting'a ting'a jo gigi go.
Ting'a ting'a gigi go wadhi.
Ampe mtu mwingine si mimi. Hebu sudi kikago ibelan.
Songa.
Idhi ting'i gi gari, sawa?
Eh, rwakwa.
Nago tuke kacha.
Eh.
Au
Mwiti. Mwiti Cindy atalia Mwiti. Mwiti
We moderator unainimute na wazimu,
Guys, nakuja. Ya, wami huru picha hiyo picha.
unanifunga mdomo wazimu. Nishushe basi,
Wachuru kata 77 lak.
goka goka, ngoja nijishushe hapa. Wewe unanimute, unanijua ga toka, ngoja nishuke.
Yawa, ye, gole lweti. Smile. 66.
internet.
Dono kuna kata kama.
Mwiti. Mwiti.
Mwiti. Ako kwa tent analia bado.
Nani huyo analia?
King Master nasikia ako kwa tent analia.
Aya, analia kwa tent, analia huko kwa baba, anasema inasemekana analia huko.
Tairi.
Hebu nione.
Hii matanga imekuwa na kimbikimbi wadau.
Oh, scroll.
Osim.
Nani?
Golgi agola te.
Yangu ni
Ma, ukwongo dhi mondi. Boscan ameangushwa. Boscan, uko wapi? Labda amechoka.
No, moderator alikuwa na mute Boscan. Ambia moderator wako wa behave.
Ya mama begi chupni.
Cindy,
Yes.
kuna moderator wako alikuwa na mute Boscan.
Sophie songwa kidhi. Songa keti nini e tipo kae.
Mama no kabedo diere kaka ochweno.
In gi namba?
Wuon Akinyi, mondo wamalo kucho cha.
Nobiro. Wendo mane? Adwa kawo bag ne adiro ne kucho. Otugo na nyasa achiel. Okiaya maber. In ng'ato to bing'e pesa ma wasemiyo ng'ano e TikTok. 130,000. Eh? Nyaka dir ne oko kucho. Baba donge nade kuma dhiye wang'. Eh? Inyise ni kanyo okethore.
Anaweza nimalizia live goal. Uncle Steve, live goal please. Guys. Isewuoyo.
This account.
Mwiti, utafanya Cindy alie.
Guys, Uncle Steve 1000
Mwiti, we ni mchokozi.
is a big gift. Idwaro?
Anajua
Utapata Audrey ndiye anapeleka kichwa ya King na Rieng.
si yeye ndiye anapanga hizo ni mpango zake.
We.
Nimeleza hayo. Hizo ni mpango zake. Hakuna kitu kingine.
Geoffrey unasema aje sasa?
Jeffrey anapiga nduru
Tuende nini laundry. Kusilungu.
washing machine.
Tuende washing machine ama tubebe manguo. Tuende huko kwa Audrey. Anyway, Kolo, it's nice how you protect your wife. That is kind of you.
Hey, my friend, bibi yangu nimetoka naye mbali sana. Kuna kukosana kwa ndoa, kuna nini, all those are there, but messing, how are you? Yes? Poa, mimi unaniuliza Kijaluo. If you call me, talk to me in Luo and you're not my relative, I end the call. Sisikia Kijaluo. Sawa. So, Liza amekwanga tu kivyake tu kwa maisha yake manze. Unaona? Na maisha yake tu manze. I don't like it when anybody messes around with her. Ako tu na maisha yake, she handles her things, she does her family chores. Hakuna hajai kuja kuuliza mtu anything, atakutusi mtu online. So if you dare mention her, nitaenda nimulike mimi. Ati na napewa 15,000 ninyamaze, ati usiongee. Nani? Nani? Na hii mdomo yangu. Eh?
Alafu Liz wangampole hata ananga shughuli na watu.
Yes.
Whereby mtu juu akimention kwa kitu sio poa pia is not good. Watu wapatiane tu respect.
Lozi, hebu nitumie hata katao ni buy wine. At least mi ukiona na kunywa wine unasema this is fellow woman.
We, mi tangu siku hiyo siku juzi tumefanya hiyo nini hiyo kupatiana do hiyo ya nani ya huyo King Master. Nilisema nilikata mikono, sitarudi tena kunini kutoa mchango yote.
Lopez. Guys, mfollow huyu Lopez atanibaia lunch. Follow Lopez guys.
Sitarudi tena kutoa mchango yote TikTok. Wacha tu nikae tu hivyo.
Pole sana.
Eh, that is very bad.
You know, and the family wonders. Family ya King Master ilituona.
Ujue
Tukafikiria wako na wivu.
na hata hii ya mwisho hiyo alikuwa ananiomba do kitu karibu nimwambie ati wacha niulize my husband akikubali nikupatie. Nikasema ah, wacha tu nimpatie juu tena alinipigia simu mara ya pili ati ai, na vile juzi nilikuitisha mbona hujanipatia? Nikamwambia okay, vile nilikuwa Kenya namba yako basi ilipotea, basi nipatie hiyo namba yako. Ati boy, sijalipa nyumba 2 months, nitumie tu. Nikamwambia okay, ile kidogo utapata. Though nilikuwa na kitu, ujue mimi nikipromise mtu kitu ni umaro, mbona sijampatia, mbona sijampatia. Huwa nataka tu basi hata nimpatie tu ishe, lakini nilisema tena baadaye tena nasikia tena ni mchango. Ah, nikasema okay, wacha tuchange, watu wanachanga. Lakini sasa
Abro go, abro go, dhogi num
Amekuja kwetu Homa Bay, watu wa Homa Bay hoye. Sisi watu wa Homa Bay tumekaribisha King.
Cindy, usikubali kuonyeshwa madharau. Sisi we are against madharau.
Hapana, hata wewe unakuanga na madharau wenye tu tumenyamaza na uletangi hapa kwa TikTok.
Cindy, huyo King ndio wako, hao watu wanakupenda saa zile unalia. Hiyo ndio furaha yao.
Sasa Mafla,
Guys, naomba mnifollow. Naomba mnifollow guys.
Mafla, Mafla, Mafla.
Cindy, Cindy, hawa watu wanapenda saa zile unalia. Unaona venye wanakuchocha? Wasikuchoche, usikubali ya watu wakuchoche. Chukua King wako urudi Nairobi.
Aya, Mafla, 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 geuka pasta basi uunganishe Cindy na King Master wafanye harusi.
Peleka King ambie mam bye.
Po, hey,
Hakuna madharau hapo. Hakuna mwanaume. Kwani mwanaume wewe hujawahi fanya vitu kama hizo? Hujawahi? Mbona hii ya Cindy mkitaka mwenzenu alie tu kila wakati ati akose tu bwana kila wakati? Mbona mtaki kuambia Cindy ukweli? Wewe huna madharau, hujawahi fanya vitu kama hizo ukiwa kwa ndoa. Wacheni na King na Cindy, nyinyi ndio mnataka kuharibu hii ndoa, na mkiharibu mimi nitawaalani. Chezeni na mimi, nitawaalani nyinyi TikTokers. Hamutaki Cindy kupata bwana. Ai, hakuna mwenye ako perfect kwa hii dunia. Sana sana hao wanaume wenye wanaongea hapa kama King wanataka tu saa zile Cindy analia na vituko. Cindy, hizo wimbo zenye wanakuwekea, moderator, wacha kunimute. Moderator, unanimute kwa nini? Mimi nasema tu ukweli. Thank you kwa kunifollow guys. Nitawafollow back nyinyi wote wenye wamenifollow. Yes, watu wanasema turu. Watu wanasema turu kwa comment section. Cindy, Cindy, si unasikia watu wanasema turu hapa kwa comment section. Thank you Eliza. Thank you Elizabeth. Kila mtu wanasema turu hapa kwa comment section. Hawa watu hawataki kukuambia ukweli, wanataka tu ndoa yako iharibike, jina yako iharibike, watu waseme Cindy alipeleka bwana nyumbani na mambo ikaharibika. Hebu ona venye watu wanasema turu. Ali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 . King Master, we hutaki mwenzako akuwe na ndoa yake. Hiyo ndio kitu yenye nimeona. We will not allow that.
yani
We will not allow that.
Mafla, Mafla Cindy ana hang.
Ngama. Ah,
Rem. Manyo pesa kama on.
nilikuwa nauliza unaniambia mwanaume mimi niende Nairobi nikijua nani na mwanamke, mimi Cindy.
Nonyise nodwa magere.
Nirudi tu kwa nyumba yangu ni na mwanamke nijikute.
No to moko goro kaka opunguza bei nikech sani rach.
Moko goro kaka document.
Okanyal.
Matin kone ma
King ana mwanamke. Wewe ndio bwana bibi ya mwana King. King ana mwanamke. Hizo ni watu
Siwezi
Omari no chal
tu wenye
rudi rudi nikijua
jaduong'
wanataka ku
kuna mwanamke matako kubwa kwa nyumba. Mi siwezi.
No, au ni watu au ni watu
Ile matako King ako nao kwa nini? Na kuna mwanaume ako hapo. Wewe ni kwanza toka hapo buo.
ana.
Enda uadvise matako ya. Bibi advice pieri kucha.
Really? Yaw.
Tuni. Hey, Mafla.
Hii
Mimi nikae nikijua ile matako na King kwa nini moja.
to pod in gi kansa.
Ah, no. Asiwezi bwana.
Madha loka.
Kwani mi ni wazimu? Kwani nimerogwa?
Madha, madha.
Madha, in madha, in madha sana.
Guys, naomba mnifollow.
Ausi dhi dala.
Cindy, Cindy umekula?
Nodong' gi ka.
Bado.
Cindy kula tafadhali. Siachilie upate stress mpaka ukose kula. Kula.
Odoge nanya dakod.
Onge choice.
Nyathi mathisni
Odhi yudo tich kanyo sani.
We wachop dala. We wachop dala.
kata idie maonge go.
Kata idea ma pok oromo.
We wachop dala koko dhi ng'e true colors. Odhi school Monday. Ng'ani chal gomoro ka iko sadi. Pod ji timo ang'o malo?
Hizo hela kwenda kutafuta nyumba.
So Audrey pia kuna kitu atuambii.
Si hata Flozi. Okay, swali lingine by the way. By the way niko na swali. Si kwa baya. 30,000 yenye alitumiwa ya mnyumba, kama ni mtu wenyewe hakuwa na pahali pa kukaa, si angerent nyumba yake?
Wenye wanasema urongo ni urongo, usemi uongo, wewe ni hujui Kiswahili. Kama hujui Kiswahili nakwambia wewe utafute sanifu ukasome vizuri. King unani huyu Audrey ni mrongo.
Yeah, hata ukimwangalia kwa macho zake, hata venye anaongea, she's lying, she's lying. Wako hapo tu kunini, wanataka tu kutumia Cindy.
And the fact anakubali mwanaume akuje ati King ako, kwani nyumba zako Audrey haina heshima? Utaruhusu aje mtu anaishi kwako, umesema afanyi lolote, unamkubali hadi alete mwanamke alale naye? That means pia wewe unalala na yeye. Cause it make no sense. Au uheshimu mume wako, utaletaje mwanaume mwingine kwa nyumba yenye mwanaume mwingine ndio yualipa?
Guys, kama hujafollow host, kama hujafollow host shauri yako, mambo ni mengi.
Hizo ni shida.
Na kama hujafollow backup ya host pia mambo ni mengi. Sawa sawa, ya mambo ni mengi kabisa.
Alafu Audrey ni mrembo kweli kweli, hakuna venye ataishi na King akose kumtamani. She's beautiful. She has the figure. She's okay.
Follow host.
Kwani wanaume bado wanawekwa?
Eh, kwani ni kesho? Kama umetoka Gulf na iPhone 16 Pro Max.